Another day, another story. Yeah, man. Tunamzungumzia Harmonize na Kajala. Way back into times tutakumbuka kuwa Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na Kajala, then mahusiano hayo yakaja yakavunjika na baadaye yakarudi kwa kasi ya 4G. Kama una kumbukumbu vizuri, Harmonize alihangaika sana kumrudisha kwenye himaya yake Kajala Frida. Alichonga mabango, akayabandika, akanunua range, akafanya mambo mengi sana kwa ajili ya Kajala. Na mwisho wa siku tukaona Kajala amerudi, na kitu kikubwa zaidi ambacho alikifanya Harmonize kwa Kajala ni kumpa nafasi ya kuwa meneja wake ndani ya Konde Gang. So mambo yakazungumzwa mengi kwamba yatafika wapi haya Kajala na Harmonize and stuff like that. Sasa this time around tuliona trip za kwenda pamoja gym zimepungua na watu wakawa wanahoji what's going on there. Hatukuwaona tena pamoja hata kwenye zile mishemishe za hapa na pale ambazo walikuwa wamezoea kushare kupitia Instagram zao. Lakini pia tuliona kwamba Kajala ameacha kusupport ngoma za Harmonize. Kuna ngoma nyingi ambazo zimetoka hivi karibuni, ngoma kama Weird Language ambayo Harmonize ameifuta kupitia platform zote kulingana na maudhui yake. Lakini kuna ngoma kama ile ambayo amefanya na Aslay ambayo alishirikishwa, Kajala hakuwahi kushare. Kuna ngoma ambayo pia ameshirikishwa na Mwana FA, Kajala hajaishare kabisa. But lucky enough, sasa hivi kupitia kwenye Instagram yake Kajala amefuta kabisa uhusiano wote unaohusiana na Harmonize, ikiwemo ile kuwa yeye ndiye meneja wa Harmonize, lakini pia amefuta kila kitu kinachohusiana na Konde Gang and stuff like that. Sasa hii inamaanisha nini? Kajala na Harmonize wametengana rasmi, na nikaona sio case sio den, ngoja nipite na ujumbe ambao Kajala ameushare kupitia kwenye Instagram yake, na usoma kama ifuatavyo. Kajala ameandika, mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharaulika pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu, hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kurudia kosa. I forgive my ex and I am ready for the next. Nimekoma, hashtag hiyo. Alafu akasema temporary post. So unaweza ukaona what's going on there. Harmonize sasa hivi yeye hajapost chochote kupitia Instagram yake, zaidi anaposti tu mamikate kule Zanzibar ambako ameenda kwa ajili ya show yake and stuff like that. Sasa wapo wanaohisi kwamba labda ni game tu ambayo wanataka kuicheza ili kuchangamsha genge, lakini wapo ambao wanahisi kwamba Harmonize na Kajala wamemalizana. Wewe unaonaje? Comment hapo chini. Hii ni AS Update, tunaendelea kuku update as time goes on. Don't get twisted, don't get nowhere. Usisahau kusubscribe, like na kushare.